Sema nakusikiliza.
Kwani pale ndani ambapo nimekukuta ulifuata nini hasa? Na mbona haujawahi kuniambia kama una marafiki wa design hii?
Kwani wewe yule binti alipofika pale alikwambiaje?
Mimi nilijitambulisha tu kwamba wewe ni mke wangu.
Ikaweje?
Ndipo akasema kwamba akasema ulitoka ndani kufanya mapenzi na mume wake. Sasa ndio maana mimi nikataka kukuuliza Omaina, mke wangu, kwamba ni kweli au tu yule dada ameamua kukusingizia.
Ya, ni kweli. Alafu cha ziada nilichotaka kukusahau, yule jamaa anajua kuliko wewe.
Omaina, mke wangu, kwa nini lakini unanifanyia hivi? Mimi sija kukukosea. Yaani unanipiga matukio ambayo yani sasa too much. Shida nini kwani?
Shida yako ni moja tu Matutu, hauna pesa. Alafu mimi naondoka bwana, tutaongea baadaye.
Mke wangu, ni kweli leo umedhamiria kula maharage au unataka nikakununulie na nyama?
Eh, mimi nimeridhia, kwani mimi si nimeyataka mwenyewe haya maharage. Alafu hii wiki nimekula sana nyama. Kana nahitaji kupumzika.
Sawa, kama umedhamiria kula maharage hamna shida, ila baadaye sio kanunia. Alafu mbona hapa kama una kitu hapa? Nini hapa?
Lakini dunia ilipokuita tajiri, macho yako yakageuka, upendo ukafa gizani. Nilijaribu.